Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zinazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO Wasafi kuthibitisha kwamba Zuchu ni mjamzito kwa kauli ambayo ameizungumza hivi leo na kuambatanisha picha ikionekana yuko katika mapenzi mazito, akionyesha kwamba furaha ya ujio wa mtoto kutoka kwa mwanadada Zuchu bana, akionyesha akiwa amekumbatiana huku akipigana mabusu. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Bwana mkubwa Diamond Platnumz bana ameshare video pamoja na picha kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akimuonesha yeye na bibi mama wake bana Zuchu wakiwa wanachapana mabusu vibaya mno, lakini vile vile amedhihirisha kwamba bibi mama wake kwamba ni mjamzito bana. Ni jambo ambalo lina trend kinoma noma hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo zile kauli ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu huenda ikawa si mjamzito, kwamba zimefutwa dhahiri hivi leo kwamba baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kushare picha pamoja na video clip akionekana na bibi mama wake Zuchu huku akiendelea kuchapana mabusu bana na kumuita mke wake bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hivi sasa mwanadada Zuchu dhahiri imedhihirika kwamba ni mjamzito kutokana na hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz. Mambo mawili ambayo aliyazungumza kipindi cha nyuma ambayo yalithibitisha kwamba huenda kuna mwanadada ambaye atakuja kupata ujauzito wa bwana mkubwa Diamond Platnumz mwaka huu, huku kukiwa watu wamekaa kufahamu, amini kutofahamu ni nani ambaye atapata mimba kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu kama ni Zuchu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa wazazi hao wawili, kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz na mama mzazi wa Zuchu, kusema kwamba hawafahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo wengi walihisi kwamba huenda ikawa tu ni trending ambayo inaendelea baina ya wawili hawa na hakuna swala la mapenzi kati yao. Lakini tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba mwaka huu 2024 anategemea kuongeza mtoto wa tano, huku akimficha mama mzazi wa mtoto huyo. Lakini vile vile hata mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra alisha confirm kusema kwamba ni kweli Diamond Platnumz mwaka huu anatarajia kupata mtoto, na yeye mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra anatarajia kupata mjukuu bana. Ni jambo ambalo alikuwa amelifurahia sana kuongeza mjukuu wa tano. Lakini wengi walihisi kwamba huenda Diamond Platnumz ana mpenzi mwingine ambaye amemficha. Kwa hiyo Zuchu alikuwa kama kimvuli tu katika swala zima la kuweza kuonekana kama vile yuko na Diamond, lakini kumbe sio kweli kutokana na uwepo wa Diamond Platnumz, labda kuna mwanamke ambaye atakuwa anaishi naye. Lakini kupitia hii video pamoja na picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, dhahiri imeonekana kwamba Diamond Platnumz bana na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, na lile swala la ujauzito ambalo linaendelea kutrend ni kweli bana, baada ya Diamond Platnumz kuthibitisha dhahiri ya kwamba ni kweli mwanadada Zuchu ni mjamzito, na ndio maana hata hivi sasa amejiweka mbali kidogo na mitandao ya kijamii kutokana na yeye kujisikilizia bana, kuwa katika uangalizi fulani hivi wa ujauzito wake, ikiwa na maana ya kwamba anailea mimba yake bana ili iwe na afya nzuri, ili mtoto adhariwe katika muonekano mzuri, kwa sababu mwanadada Zuchu huyo mtoto atakuwa ni mtoto wake wa kwanza, kwa sababu hakuwahi kuwa na mtoto, na hata yeye mwenyewe alithibitisha kwamba hakuwahi kuwa na mwanaume zaidi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni wa kwanza kwake, ndio maana anampenda kinyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond Platnumz baada ya kuconfirm hichi kitu, mashabiki wamezungumza mambo mengi sana kusema kwamba wanamuonea huruma sana mwanadada Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kama utazaa naye basi elewa tu kwamba shughuli yako itakuwa imeishia hapo, kwa sababu Diamond Platnumz sio mtu wa kuendelea kuwa na mwanamke ambaye amemzalisha. Maana tuliona kwa Tanasha Donna alipozaa naye tu akafungasha virago vyake na kurudi nyumbani kwao huko Kenya. Lakini kwa mwanadada amini dada wa taifa Mange Kimambi alithibitisha kusema kwamba haitawezekana Zuchu kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu Zuchu anatumia uchawi kwa Diamond. Endapo kama atamzalia ndio atamkoleza zaidi. Kama sasa hivi tu hana mtoto naye na anamuendeleza kumloga malogo kutoka huko Zanzibar.
Pamoja na mama yake akiwa anashirikiana, unadhani ya kwamba akiwa na mtoto itakuwaje? Kwa hiyo huenda hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu anaweza kaachika, watu wakakishuhudia kwa Diamond Platnumz akaendelea kuwa na mwanadada Zuchu mpaka pale ambapo uchawi utakapokuwa umekengeuka bwana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, haitachukua hata wiki Zuchu atatimuliwa pale Wasafi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana baada ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hiyo, na mashabiki pia kumzungumzia mwanadada Zuchu kusema kwamba huenda akaondoka pale Wasafi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz amethibitisha kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito baada ya kushare video pamoja na picha ikionyesha anamchapa mabusu kwa furaha, lakini vile vile ikionyesha kwamba mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi dhahiri bila kujali mtu yoyote anazungumza nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhania kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa wazazi wawili kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz na mama mzazi wa Zuchu, unadhani kwamba watafurahia kweli ujio wa huyu mtoto kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mwanadada Zuchu? Kwa sababu wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye migogoro na vita ambayo inaendelea chini chini kila siku ya kutotamani kuwaona watoto wao wakiwa katika mahusiano. Wao wanatamani ya kwamba Zuchu awe mfanyakazi wa Diamond na Diamond awe bosi wa Zuchu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, unadhani ya kwamba mtoto anaweza kuwaunganisha mama mzazi wa Diamond Platnumz na mama yake na Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.